Big vibe sana, lakini unaambiwa wameweza kuficha ficha sana WCB, lakini hatimaye inaweza kusanua kwa kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboy Media. Kwa sababu gani? Iweze kufahamika tarehe 16 ya mwezi wa 11 katika lebo ya WCB, niweze kukufahamisha kama kuna moja ya big surprise ambayo nafikiri huenda nchi nzima ya Tanzania itaweza kusimama, na sio Tanzania peke yake bali East Africa kwa ujumla, kutokana na aina ya lebo ya WCB vile ambavyo nafikiri tayari imesha kutengeneza ile legacy kwa wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo iweze kujulikana kwamba pengine kila mmoja anakuwa akijiuliza na kuweka maswali na kiulizo kikubwa sana, je, atakuwa ni msanii gani? Lakini kufahamisha kwamba iweze kujulikana kwamba ni issue ambayo iko exclusive sana, na kama ni ubuyu au umbea, basi nimeweza kutoa bila hata kufikiria na bila hata kuleta uoga, kwa sababu ni moja ya issue ambayo nafikiri iko exclusive sana. Pengine ungetamani kuweza kumjua yule ambaye nafikiri siku tarehe 16 ataweza kutambulishwa rasmi kabisa katika lebo ya WCB, basi si mwingine ni D Voice ambaye nafikiri moja ya msanii ambaye anafahamika kwa moja ya aina za singeli zake ambazo ameweza kuzitoa kama moja ya nyimbo kali sana, na ndio maana kwa haraka haraka kama moja ya mshabiki ambaye nafikiri unazidi kufuatilia posti ya Diamond, basi katika posti yake ambayo kama alizidi kusisitiza kwamba katika swala zima la mavazi, kama kuna watu ambao watakuwa wameweza kupendelea zaidi kuhakikisha kwamba wanavaa madela, na haswa aliweza kumtag dada yetu Irene Uwoya kwamba kama angeweza kumuona akiwa ameweza kuvaa dela, basi imekuwa ni moja jibu tosha kusema kwamba D Voice.